Kuna familia nyingine 13 ambazo zina subra ya aina nyingine, ambapo manusura wa ajali iliyotokea katika eneo la Awasi na kusababisha vifo vya watu 13 wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Jaramogi Oginga huko Kisumu.
Na tuungane naye Laura Otieno ambaye amewatembelea baadhi ya wagonjwa, ameweza kueleza jinsi ambavyo gari ilikuwa inaendeshwa kwa kasi zaidi, na hivi sasa tueleze, kati ya wale 30, je, kuna wengine ambao wameweza kuruhusiwa kwenda nyumbani, washapona na majeraha yao hasa yakoje? Laura, kama unatupata, tupe tathmini ya majeruhi 30 katika hospitali hiyo.
Na Hassan, baadhi ya wale wagonjwa ama wale manusura ambao wameweza kupatiwa idhini ya kwenda nyumbani wapo na majeraha ya kichwani, wengine wakiwa wamevunjika miguu na mikono, ila wengi wao wanazidi kulalamikia utepetevu wa madaktari. Maanake kumbuka kwamba katika kaunti ya Kisumu kuliweza kushuhudiwa mgomo wa wafanyikazi katika sekta ya afya kwa takriban mwezi mmoja, ila wiki iliyopita kuna baadhi ya wale wafanyikazi ambao walitia sahihi mkataba wa kurejea kazini, ila madaktari wakasalia wakisema kuwa malalamishi yao hayakuwa yamezingatiwa. Hivyo basi tukio la leo limekuwa kama msumari kwenye donda, hasa katika sekta ya afya hapa katika kaunti ya Kisumu, manake wagonjwa ama manusura waliokuwa katika ajali hiyo waliweza kufikishwa katika hospitali mbalimbali, lakini wengi wao hawakupokea matibabu inayostahili. Kama baadhi ya manusura ambao tumezungumza nao wanasema kwamba baada ya kusubiri masaa mawili tangu ajali yenyewe kufanyika, walipofikiwa na zile ambulensi zilizowapeleka katika hospitali zilizokuwa karibu ikiwemo hospitali ya Awasi, waliweza kupata hakuna matibabu yoyote yanayotolewa katika hospitali hizo. Na kuna mmoja ambaye tumezungumza naye ambaye anasema kuwa kuna mabawabu walioondoka ndani na wakawaeleza kuwa mgomo unaendelea, hivyo basi hawatoweza kupokea wagonjwa wowote. Basi walifululizwa hapa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, ambapo tuliarifiwa kwamba watu wa jumla 18 waliweza kupokezwa matibabu katika hospitali hii. Pia familia sasa wameanza kulalama, manake wanasema kuwa japo wana ile afueni kwamba wameona wapendwa wao wakiwa hai, ile mshike mshike ambao wako nayo sasa ni hatma itakuwa vipi?